Our view and in the view of Kenyans is the strongest party called ODM, a party that came in to salvage situations when the country needed to be salvaged. Ikifika mwaka 2027, as leadership of the party tutaweza kupeleka mwelekeo, tuwaambie vile ambavyo kwamba tutakavyoenda mbele. I have said this before. My leader right now here ameyazungumza pale mbeleni, and we will not shy away. Hatukuzaliwa kazi yetu sisi kuwa katika upinzani miaka yote. There's no political party in the world ambayo kwamba wanaingia katika mambo ya vurugu la siasa ili akae katika upinzani. Kama nia yetu tungelikuwa ni kukaa katika upinzani, hata zile posta pia tusingetengeza. Hizi t-shirt pia tusingekuwa tunazitengeza. Tusingekuwa na manifesto. Tungekuwa kazi yetu ni kukaa chini na kungojea kukaa katika upinzani. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Na I want us to continuously remain, be steadfast katika yale ambayo kwamba tumeweza kuyakubaliana. Ikifika mwaka 2027 tutapeleka mwelekeo vile ulivyo, but hata iwe itakavyokuwa, tusikubali kuanzia sasa mpaka mwaka 2027 tuwe divided in any way. Yale machozi, nisikizeni, na hili ndio itakuwa ni kauli yangu ya mwisho nikimkaribisha party leader wetu. Yale machozi ambayo kwamba tunayalia kwa kumpoteza kiongozi yetu, machozi yale ndio tutakayoyabadilisha yawe petroli itakaowasha ule mwanga wa ODM kung'aa katika Kenya nzima. Kenya nzima iweze kung'ara rangi ya chungwa, na mimi sina shaka that we can be able to do it. We have the capacity, we have the will, na nina imani ya kuwa tutaweza kuyaendeleza mambo yale. Your Excellency, I take the opportunity to welcome you uweze kuzungumza na grassroots leaders wa chama cha ODM katika Mombasa, and I'm sure this is one amongst many ambao utakaweza kuyazungumza.